Mosi mwaka 2023 tunakwenda kushuhudia mchezo wa raundi ya pili kwa upande wa Simba Sports ambapo wanawakaribisha Power Dynamos ya kule nchini Zambia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuisaka tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kwa upande wa Simba ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuzungumze na Ahmed Ally atuambie tu maandalizi kwa upande wa kikosi cha Simba mpaka hivi sasa. Mbona kama wapinzani jambo lao liko moto, ambao wao mchezo wao ni hapo kesho siku ya Jumamosi. Vipi kuhusiana na wana Simba, wao wamejiandaaje, lakini kikosi kwa ujumla, je, wachezaji mechi wanaitaka kama ambavyo tunaifahamu Simba ikiwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika inakuwa ni ya tofauti kabisa? Faida ya goli mbili ambazo alizipata kule ugenini akitoa sare ya 2-2 na Power Dynamos inakwenda kuamsha hali na morali kwa wachezaji kwenye mchezo huo. Karibu, naitwa Zaina Muhammad. Semaji, mambo vipi na unaendeleaje?
Safi tu, mambo ya kwako.
Salama, mambo yanaenda vipi tena kichwani semaji?
Gwede gwede. Simba Sports hiyo.
Maandalizi
Ya tarehe 1 ya mwezi wa 10.
mambo yakoje kwanza kwa upande wa kikosi cha kocha Robertinho na wachezaji ambao wote wako tayari kwenda kuipambania nembo ya Simba siku ya tarehe 1?
Mambo yanakwenda vizuri sana. Kila kitu kiko vizuri. Jana tumewapokea wageni wetu Power Dynamos kutoka Zambia. Wamewasili salama salmin, wamekuja kufungwa. Lakini kwa upande wetu Simba Sports Club na sisi mambo yanakwenda vizuri. Tumekuwa na wiki moja madhubuti ya mazoezi ya hapa na pale. Tumekuwa na wiki ya mazoezi madhubuti, very intensive. Tumepata siku moja ya kwenda kuangalia uwanja Azam Complex, kufanyia ukaguzi. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri vizuri kweli kweli.
Baadhi ya mashabiki kama walikuwa na hofu kuhusiana na uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakisema sio uwanja mzuri kwa Simba, mara baada ya baadhi ya nyota ambao hawajawahi kuutumia kwenda pale kufanya mazoezi. Wao kauli yao ni ipi?
Kwanza wamefurahi, boli inatembea Azam Complex. Kwa hiyo kwenye upande wa uwanja hakuna excuse, kila kitu kimekaa sawa sawa. Lakini kwa Simba, kwa ukubwa tuliokuwa nao, ubora tuliokuwa nao na uzoefu tuliokuwa nao, hatuwezi kuogopa uwanja eti uwanja fulani sijui utafanya kitu fulani. Hatuwezi, tumeshavuka huko. Simba tunaweza kucheza hata kwenye tope lililojaa viboko na tukapata ushindi. Kwa hiyo Simba hatuna mashaka hata kidogo. Tutakwenda Azam Complex, tutacheza mechi na tutatakata.
Uhakika semaji?
Sisi hatuna shombofu, hatuna bambamba. Sisi mipango yetu imenyooka na Power Dynamos tutamuulia pale pale Azam Complex.
Morali ya wachezaji ikoje? Kwa sababu nimeishuhudia Simba kwenye michuano ya kimataifa, hasa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila ambaye alikuwa anakuja pale alikuwa anakiona.
Morali ya wachezaji ni kubwa kwa sababu wachezaji wenyewe wanataka kuipeleka Simba hatua ya makundi. Wachezaji wa Simba hawataki kwa namna yeyote ile wao kushindwa kuipeleka Simba hatua ya makundi, kwa sababu ni aibu kubwa sana. Kwanza wao watawatia aibu kubwa na unyonge mashabiki, viongozi watatuvunja nguvu. Kwa hiyo wachezaji hawako tayari kuona nafsi za wanasimba zinateketea kwa huzuni kwa msimu mzima, kwa sababu eti wameshindwa kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo wako tayari kwenda kuipigania Simba na hakuna namna yeyote ile, namna yoyote ile eti Simba tukashindwa kwenda kuingia hatua ya makundi. Namna hiyo haipo.
Baadhi ya watu ambao niliwahi kuzungumza nao wakati tuko Ndola Zambia walizungumza kwamba wao ni faida kucheza uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa sababu mlishacheza nao Taifa, wakawa na uhofia kwamba uwanja ule ni mkubwa kidogo. Unawaahidi kwamba dozi ni ile ile hata kama uwanja ni Chamazi?
Yaani hata kama wakitaka tukarudiane nao kwao pale pale Levy Mwanawasa, Simba tuko tayari na hakuna kitu watakipata. Tunawaheshimu sana Power Dynamos, ni team very strong na siku zile walionyesha upinzani mzuri sana, lakini lazima wakae wakijua kwamba hii ni mechi mpya. Ni mechi ambayo Simba anatafuta hatma yake. Ni mechi ambayo hatutamruhusu aoneshe ubora aliyouonyesha Levy Mwanawasa. Ni mechi ambayo dakika 90 zinakwenda kwa furaha mashabiki wa Simba. Kwa hiyo swala la uwanja sio changamoto, sio nini. Sisi muhimu ni kwamba watakuja uwanjani, tutakwenda kuangamiza pale pale.
Mara mwisho uliniambia kelele moja tu ya semaji, Azam Complex inajaa.
Yes, uwanja wa Azam Complex ni mduchu, watu 7,000. Kwa hiyo huna haja ya kutumia nguvu kubwa sana, lakini lazima tufanye promotions kwa sababu ya kibiashara na sababu za kufanya mchezo kuwa maarufu. Tayari mchezo wetu ni mchezo mkubwa weekend hii, ni mchezo maarufu weekend hii kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, aina ya matokeo yanayofanya mchezo huu kuwa na mzuka tofauti, lakini vile vile aina ya timu ambayo inacheza kwa maana ya Simba ni timu kubwa Afrika, inatengeneza hamu kubwa kuelekea katika mchezo huu, watu kujua nini kinatokea pale Azam Complex.
Semaji, naomba utueleze tofauti ya Simba ikicheza michuano ya ligi ya mabingwa na ile ambayo itacheza michuano ya ndani, kuna kuwa na utofauti nini siri hasa? Kwa sababu tunaona hata Horoya ambaye alijipambania kule kwake msimu uliopita alikula chuma 7 pale Benjamin Mkapa.
Hakuna tofauti, Simba ni ile ile, ukijipindua inakufanya vibaya.
Bona wao Power Dynamos.
Power Dynamo amefuata kifo chake mwenyewe, kwa hiyo ametukuta Simba Sports, na sisi tuseme tu ya kwamba kinachotuchelewesha Simba kuingia hatua makundi ni kuchelewa kufika kwa siku ya Jumapili. Yaani Jumapili ikiingia tu mnyama tayari ameshaingia hatua makundi.
Na mmeshazipanga ratiba za Jumapili ambapo mnataka kwenda kuingia hatua ya makundi.
Jumapili ni very easy. Mashabiki wa Simba, unaamka zako nyumbani mapema, unafanya mipango ya nyumbani pale, ukimaliza kama ni mtu wa kanisani unakwenda zako kanisani. Ukitoka hapo hakikisha mpaka inafika saa 5 uwe umeshaanza safari ya kutoka nyumbani kwako kwenda uwanjani, kwa sababu Mbande ni mbali. Ni mbali kweli kweli kule. Kwa hiyo ukimess up kidogo tu, ukachelewa kidogo, wewe utakuta mechi imeisha, kwa sababu kule Mbande ukijipindua kidogo umeshaingia Rufiji. Kwa hiyo ni mbali kweli kweli. Yes, kwa hiyo lazima twende mapema. Na pale Mbagala rangi tatu kuna kwanga na shughuli nyingi pale inasababisha foleni. Kuta mtu katikati ya barabara anauza miwa, mwingine anauza karanga za kuchemsha, mwingine machungwa, mwingine maepo, mwingine dada limesimama katikati ya barabara, wanasababisha foleni. Kwa hiyo tulikuwa naomba Jumapili ile pale Mbagala rangi tatu kuanzia za KM hapa kuja rangi tatu hadi kona kwenda Chamazi, ile barabara iwe nyeupe ili wanasimba tupate nafasi ya kupita. Mwanasimba hatakiwi kubugudhiwa anapokwenda kuiona Simba yake. Kwa hiyo na tunaomba jeshi la polisi watusaidie yale madadala ambayo yanasababishaga foleni pale rangi tatu waweke pembeni ili wanyama wapite. Simba Sports Club hatakiwi kupata bugdha shabiki wa Simba au mtu wa Simba ambaye anakwenda kuiona Simba yake, anakwenda kuipeleka Simba hatua ya makundi, alafu anapita anakutana na bugdha, huyu mwingine anauza nini sijui pale pawe peupe. Tukitoka zetu nakunja roundabout, safari Chamazi, tunamnyoa mtu, tukimaliza tumerudi, siku imeisha, Simba ameingia group stage, shughuli imeishia hapo, wataendelea na maisha yao baada ya Simba kumaliza mambo yetu pale Mbagala Chamazi.
Umesema Simba kuingia group stage ni sawa na kula pweza gizani. Semaji, kauli ina kama utata, lakini ina kama kuna kitu umekilenga.
Ushaye kula pweza? Pweza ni samaki asiyekuwa na miba wala mfupa. Kwa hiyo gizani unakamata pa, unakula pa pa. Umeelewa eh? Yani rahisi ndio Simba Sports Club. Laini hasa ikiwa imechamka vizuri ndio Simba Sports Club. Kuingia hatua ya makundi Simba Sports Club ni kama kumla pweza gizani tu. Yani hakuna cha kutusumbua. Yani shwa tuko zetu group stage.
Kwa hiyo hata gizani Power Dynamos lazima ataachia.
Power Dynamos watakufa take asitake. Yes. Tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku ya kusoma hukumu. Tayari tumeshapeana mashtaka kule Levy Mwanawasa. Kwa tarehe 1 ni aidha mtu anyongwe hadi kufa ama kifungo cha maisha jela.
Alionyesha mchezo mgumu lakini na wa ushindani.
Haitakaa ijirudie tena. Ndio maana tunasema hatutampa nafasi acheze tena kama alivyocheza nyumbani kwao. Hatutampa nafasi ajinafasi tena kama alivyojinafasi nyumbani kwao. Anakutana na very new Simba, Simba mpya ambayo hajawahi kuiona hata kwenye makaratasi. Simba ya ajabu vibaya mno, Simba yenye nguvu na kasi ya hatari. Simba itakayoshambulia mwanzo mwisho. Yaani Simba inayo press.
Yaani mchezaji wa Power akigusa mpira watu wako nyuma hapa wanampumulia, wanachukua mali, wanaondoka. Ndio Simba ya Jumapili hiyo.